Namuomba Mungu ikiwa inafika saa 7 kasoro niwe nimemaliza, watu waende nyumbani. Ikibidi hata saa 6:30. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tunaanza na kitabu cha Luka Mtakatifu 14. Tunaanzia mstari wa 26 hadi wa 33. Naomba aliyefika nasome. Naomba nisome. Hayupo aliyefika? Naomba nisome Luka 14, tuanze na mstari wa 26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. 27. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anayo ya kumalizia? 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. 30. Wakasema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. 31. Au kuna mfalme gani au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na falme nyingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? 32. Naenda 32, nivumilie kidogo. 32. Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti la amani, mtu yule angali mbali. 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Baba, libariki neno lako asubuhi ya leo. Tunapoenda kukusikia mfalme wa amani, ukisema na mioyo yetu. Na kusihi Roho Mtakatifu, sema na kundi lako. Baba, tumia kinywa changu kunena na watumishi wako kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu uliye hai, na uombea ujumbe huu kibali na neema mbele zako. Ninavunja kila roho ya utafiti, roho za jiwe, roho zote za kuzimu kwa jina la Yesu hazina mamlaka. Baba, katawala ibada hii. Baba, kanene na kundi lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amina. Amen.
Amen.
Naomba andika ujumbe huu asubuhi ya leo. Naomba uandike ujumbe huu asubuhi ya leo. Kuokoka ni kulipia gharama. Andika, kuokoka ni kulipia gharama. Kuokoka ni kulipia gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba uweko mahali hapa umsikie Mungu. Umeacha kazi zako, ulikuwa na shughuli leo nzuri, lakini umetenga muda wa Bwana. Naomba uweko mahali hapa ili ukasikie neno la Mungu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu Kuokoka ni kujitenga na dhambi.
Hallelujah.
Kuokoka ni kuacha dhambi.
Amen.
Kuokoka nini maana ya kulipia gharama? Nini maana ya gharama? Gharama, kulipa gharama maana yake ni kulipia uthamani, uthamani wa mwanadamu. Mungu alitusamehe, akaamua kulipa gharama. Alimwona mwanadamu ni wa thamani. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi, hebu naomba ufungue kitabu cha Zaburi, tuanzie pale Zaburi, tuangalie kitabu cha Zaburi. Tunaanza kuangalia gharama ambazo Mungu wetu alilipa. Baadaye tutaenda kwenye kitabu chetu cha msingi ambayo ni Luka 14. Naomba tusome kitabu cha Zaburi tuone ambacho Mungu aliona kwamba toka mbinguni, Zaburi 14 mstari wa 2, kwamba toka mbinguni Bwana alichungulia, toka mbinguni Bwana alichungulia, alichungulia Mungu wetu aliye hai, akaamua kutoka mbinguni ili achungulie amwone mwanadamu, kwamba toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta. Alichungulia toka mbinguni, aliangalia kwamba nani ni mtume. Wakati anaongea na kampuni lake, wakati anaongea na wanafunzi wake mbinguni, akachungulia aone mtu mwenye akili amtume mbinguni akaokoe wanadamu na dhambi zao. Mbingu zilinyamaza, hakuna hata mmoja aliyejitoa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akajitoa kama Mungu, akasema niko tayari mimi mwana wa Mungu kwenda kudharauliwa, kwenda kutemewa mate. Akaamua ibebe gharama ya mwanadamu.
Hallelujah.
Yesu Kristo peke yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yesu akatoa gharama amkomboe mwanadamu. Yesu akamwona mwanadamu ni wa thamani, ulionekana ni wa thamani mbele za Bwana. Ndugu zangu, nataka tuongee habari za gharama. Wokovu ni gharama. Wokovu sio kama mnavyojua. Wokovu ni gharama. Wokovu sio kubeba Biblia na kuja kanisani. Wokovu sio kuitwa mtoto wa mchungaji. Wokovu sio kuitwa mtoto wa mchungaji. Wokovu sio kuitwa mtoto wa mzee wa kanisa. Wokovu ni gharama. Wokovu ni kujikana.
Amina.
Wokovu sio kuonekana kwamba mimi ni mama mchungaji, kwamba tayari mimi ni wokovu. Wokovu sio kuitwa mchungaji. Wokovu ni gharama. Wokovu ni kuugharimikia. Yesu akamuona mwanadamu ni wa gharama. Yesu akamuona mwanadamu ni wa thamani. Yesu akatuona sisi ni wa thamani mbele zake, akaacha enzi, akaacha utukufu, akashuka akawa mwanadamu. Kama ni kubatizwa, alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Kama ni kutemewa mate, alitemewa. Kama ni kudhihakiwa, yuko msalabani. Wapo waliomdhihaki wakamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu, si ushuke au badilisha hayo mawe yawe mkate. Kwa nini una siku 40 unashinda njaa? Yesu alishushwa, akajishusha, akanyenyekea, akavaa wanadamu, akawa mwanadamu, akaitwa Yesu mwana wa Mungu. Alibeba. Lakini lengo la Yesu, anamtafuta aliyepotea. Anasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemzoea sana Yesu. Unapoamka mzima kila siku, unajua na kesho utaamka mzima. Tenda dhambi sana, maana unajua siku zako ni Sehemu ameona yeye ni wa dunia. Wafilipi anasema sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Tupo leo kama tunavyoonekana, lakini kesho. Je, unaandaaje safari yako? Je, umekuwa na maswali? Kwamba umekuwa na maswali ukijiuliza kwamba kwa nini Mungu alileta kifo? Umeshajiuliza hata siku moja? Mwanadamu ana kichwa kigumu, mwanadamu ana akili ngumu. Mungu akaleta kifo ili ajue Mungu yupo. Unapomzika mtu wako wa karibu, unajua kumbe Mungu yupo. Gharama, naomba niondoke, naongelea habari za gharama. Gharama ni usamaha. Usamaha, Mungu alituthamini sisi, akatuona sisi tunastahili, akatuona sisi tunastahili kuishi maisha kama yale aliyoishi Mungu, aliyoishi yeye mwenyewe. Lakini tumemwacha Bwana, hatukumbuki gharama za msalabani ambazo Mungu alitoa. Mungu aliona mwanadamu ni wa thamani. Kuokoka sio kuzaliwa tu, kwamba kuokoka nimebatizwa mara mbili basi, hakuna. Naomba tuende kwenye Luka 14, baadaye nitaendelea kidogo na baadaye tutaangalia tufanyeje. Naomba tuende kwenye Luka 14, kuna mstari hapo mmoja ambao nauhitaji. Tuanzie tu 26 hiyo hiyo, na usikilize na uyabebe, kwamba mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na watoto wake na ndugu zake na waume zake na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Alikuwa na maana gani? Kwamba mtu asipomtanguliza yeye, kwamba mtu asipomweka Yesu ndo wa kwanza, hamfai. Mwanadamu simuweke kuwa wa kwanza katika maisha yako, nafsi yako. Mfano kama mchango tuliokuwa tunachanga, ulikuwa na 2,000 tu, ukasema nitakula nini? Nafsi yako inakwambia tutakula nini nikiitoa? Toa kwa Bwana, ya Bwana atayashughulikia yeye.
Amen.
Anasema hafai kuwa mwanafunzi wangu anayemuona mke kwamba mke ndo dhahabu, ndo maisha yake, ndo kila kitu. Anayemuona mume, anayemuona mtoto, ukaona mtoto ndiyo nafsi yako kwamba huyu ndo wa kwanza katika maisha yako. Mungu anasema humfai katika utumishi. Anayemwona baba na mama ndiye wa kwanza, hamfai katika utumishi. Anampenda yule anayemwona Yesu ndo wa kwanza, kwamba Mungu wake ndiyo wa kwanza, ndiye anayemfaa katika utumishi. Naomba niende 27. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mangapi yanayokurudisha nyuma? Majaribu ndo msalaba wako. Mangapi? Mangapi? Jua kwamba hilo jaribu lililoruhusiwa usiliweke ndio msalaba wako. Anasema hufai. Linapokuja linakupima, na mlango uko pembeni, unaenda kusuguliwa, unaenda kung'olewa, unatoka mle unang'aa kama dhahabu. Lisikurudishe nyuma.
Amen.
28. Naenda nafafanua kila mmoja, nitafika kwenye gharama. 28. Maana ni nani katika nyinyi, kwamba maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Ulipoamua kuokoka, ndugu yangu, hakuna mteremko kwa Yesu. Kama ulijiuliza kwamba kwa Yesu ni tambarare, ile pambio tumelifuta. Kwa Yesu ni kupambana, kwa Yesu ni kusimama. Anasema kwamba maana ni nani Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwa baadaye ya kumalizia. Umeamua kujenga kanisa kama hili, ndugu yangu, umeamua kuokoka, zipo gharama, zipo gharama. Asubuhi ya leo tunaenda kuziangalia, zipo gharama. Kama uliamua kuokoka ukajua kwamba kwa Yesu ndio mapumziko, kwa Yesu ni gharama. Wokovu ni gharama, ndugu yangu. Wokovu sio kubatizwa, wokovu sio kuzaliwa mara ya pili, kama vile Nikodemo alivyouliza kwamba kuzaliwa upya ni kuzaliwa kwa namna gani? Nikodemo vilimchanganya, akaona labda ni kurudi tumboni mwa mama na kuzaliwa upya, kuzaliwa kwamba mimi nimezaliwa upya, basi gharama nimelipia. Ni matokeo, zipo gharama. Naomba niende 29. Asije akashindwa kumalizia. Baada ya kupiga msingi, watu wote wamonao wakaanza kumdhihaki kwamba mbona huyu alijenga nyumba kubwa, mbona amekomea msingi tu, hakupiga mahesabu kwamba kuna kenchi, kuna bati. Alijiuliza, watu wanatushangaa tunaporudi nyuma. Unajua watu wanatushangaa. Ukisoma katika Waebrania 6 kwamba mtu aliyekionja kipawa cha Bwana, mtu huyo akianguka anakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Umekionja kipawa halafu wewe ukarudi nyuma, unakuwa mbaya kuliko ile mara ya kwanza. Gharama. Watu wengine wanatushangaa. Leo Mungu anaongea kwa mafumbo, anaongea misingi, lakini anamwongelea huyu mtu aliyeamua kuokoka baadaye akarudi nyuma, kwamba je, ulivyokuwa unaanza ujenzi haukujua kwamba kuna bati, kuna dirisha? Kwa nini umerudi nyuma? Nimekwambia ukisoma Waebrania ile 6:46 anamwangalia mtu aliyerudi nyuma anakuwa mbaya sana, na sijui kama Mungu anasamehe wale anayekufuru Roho Mtakatifu, sijui ni Mungu mwenyewe. Naomba niende 30. Au kuna falme gani akitaka kwenda kupigana na falme nyingine asiyeketi kwanza? Hata Idi Amin wakati anakuja kupigana Tanzania alijua majeshi yake ni makubwa, lakini alivyoingia alipigwa. Ndivyo hivyo na kwenye wokovu. Mungu akaongea na wanafunzi wake baada ya kuwaona wana sita sita sana, akawaeleza bado kitambo kidogo mtaniona, na bado kitambo kidogo hamtaniona. Wakashangaa, wakamuuliza Yesu na maana gani? Kila alichokuwa nakiongea wanakuwa na maswali. Ungekuja asubuhi ungekutana na mengine maswali kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kwa nini wa kwanza wewe wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza? Kwa nini? Tumeuzoea sana wokovu na tumemzoea sana Mungu. Hofu ya Mungu haimo ndani. Oh, Mungu akusaidie asubuhi ya leo, apande hofu ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie, akusaidie mama, akusaidie baba, akusaidie.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ukijua maisha ni ya kitambo kidogo. Yesu akamwambia bado kitambo kidogo mtaniona. Akawaeleza bado kitambo kidogo mtaniona. Kwa nini Yesu aliongea hapo? Wakati akiwa na wanafunzi aliwaona mioyo yao, anakasema Yesu, kwa kuwa mimi niko pamoja na nyie leo mnaonekana watii, lakini nitakapoondoka. Wakati mwingine akawatembelea wakiwa watatu, wapo na wanafunzi wake watatu, yuko kwenye majaribu mazito, akawaambia naomba ombeni. Akajitenga nao kidogo, anarudi wamelala. Akawauliza, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Naomba niondoke, naomba niende, kwamba nataka niangalie kitu kimoja. Yesu aligongelewa mawe, mateso mengi alipata Yesu. Wanafunzi wake Yesu wapo waliosimama kama Gharama tunazotakiwa kuwa nazo, tunazotakiwa kuzitoa. Naomba tukasome Waebrania tuone ni jinsi gani Mungu wanafunzi wake wapo walioteseka kwa ajili yake, sio wote, acha hao waliolala. Waebrania 11, naomba tuanze na mstari wa 30. Naomba tuanze na mstari wa 35 Waebrania. Waebrania 11:35 hadi 38. Nitasoma. Wanawake waliopokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. 36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafumbo na kwa kutiwa gerezani. 37. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa vibaya. 38. Watu ambao ulimwengu haukuwastahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wanafunzi wake Yesu, walikuwa tayari kuugharimikia wokovu. Anasema kwa mtini jifunzeni. Tunatakiwa tujifunze kwamba walikuwa tayari, wakapigwa mawe. Wakina Stefano wakasema, nipige mawe Baba, piga, lakini si mkali Yesu. Akasema naona mbingu zimefunguliwa. Akaziona mbingu katika Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume, habari za Stefano wakati anapigwa mawe, anakatwa kwa msumeno, akapigwa mawe. Stefano anaushangilia utukufu wa Bwana. Hivi kweli wako unakaa siku nyingine unajiuliza mateso ya Bwana, wako unajiuliza gharama alizotoa Mungu. Tusingekuwa tunachelewa kanisani, tusingekuwa hatuji ibadani, tusingekuwa tunaacha kuabudu. Stefano akasema nipige tu, ponda mawe yote ponda. Halafu alipoinua kichwa akasema naona mbingu zinafunguliwa, zimefunguka mbingu. Yuko tayari kufa ila hataki kumkana. Hawa wamama tuliowasoma, wamama hawa walipokea wafu wao, wale manabii, wale wanafunzi wake Yesu waliokuwa na Yesu Kristo walirudishwa, wengine tayari wameshakufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo wasiukane wokovu.
Amena.
Kwa nini unaukana wokovu?
Yes.
Umeokoka hapa tu. Umeokoka leo kwa kuwa tuko kanisani. Mtu akikuuliza kule nje, binti umeokoka? Hamna. Na wewe mbona wanakuona Golgotha? Huwa naenda tu kusali, sijaokoka. Kwa sababu umekutana na Muislamu, umeona muujiza wako umefika, bado mwacha anasema hachelewi wala hawaishi, anajibu kwa wakati. Kijana anakutana Unatakiwa kuomba sana, kwamba uwe mwombaji.
Amen.
Ndugu, kuomba ni gharama.
Amen.
Kuomba ni gharama.
Yes.
Ukifungua kitabu cha Luka, wengi wanakata tamaa, wameomba hawajibiwi, lakini anasemaje? Luka, naomba tuende kitabu cha Luka, tuanze na Luka 18, some mstari huo tu wa kwanza. Akawaambia kwa mfano kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa.
Yes. Hallelujah.
Mbona unakata tamaa?
Mm.
Nimeomba muda mrefu sijibiwi. Inawezekana ndo siku hiyo hiyo jibu lako. Inawezekana siku hiyo hiyo. Ufunuo anasema nagonga mlango, mtu akifungua mlango, mtu akifungua moyo wake nitakaa naye, nitakula naye. Siku hiyo anagonga mlango Mungu na mambo yako. Umeona amechelewa, umeona hatafai, umemwona hamna Mungu, umeona tumehubiriwa mno. Fungua Samueli wa kwanza. Naomba niende haraka ili nisikucheleweshe ukaacha hata kusikiliza neno ukaanza kusema huyu anatuchelewesha. Na kuchelewesha unajua aliyoko mbele yako kuanzia sasa. Si ni bora ukamsikiliza Bwana. Naomba Samueli wa kwanza, fungua hiyo hiyo kwanza kabisa hiyo moja, tusome 12. Samueli wa kwanza 1, tufungue tusome Samueli wa kwanza 1 mstari wa 12. Ikawa hapo alidumu kuomba mbele za Bwana Eli akamwangalia kinywa chake.
Hallelujah.
Huyu ni Hana, alidumu kuomba. Kuomba sio kurashia, kuomba sio kwa dakika mbili. Mchungaji ametangaza maombi ya siku chache. Ndugu, umekosa hata muda mchache tu, kwamba umekosa hata muda wa siku moja kuweko mbele za Bwana. Tena ilikuwa ni maombi ya siku 4 tu. Kazi ni sawa, tafuta basi hata muda wa saa 11 hata siku moja ukaomba, ukaja ukalia humu. Yaani dumu ni gharama kuomba.
Mm.
Ni wachache wanaoomba. Wengi wanasema asante Mungu, maana nimeniamsha mzima. Amen. Ulitaka kufanyie nini siku hiyo? Itabirie siku hiyo. Kama umechelewa kuamka, jitahidi uwe na muda wa kuongea na Mungu. Gharama. Mweleze. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu.
Mm.
Haya, njooni tusemezane.
Yes.
Sema na Baba, sema na Mungu, mwambie maombi ni gharama.
Mm.
Ili wokovu wako udhihirishwe, uwe mwombaji. Namba 2, hudhuria ibada. Hudhuria ibada ili wokovu wako udhihirishwe na Bwana. I see. Mambo mengine ni kunyamaza. Fungua kitabu cha Waebrania 10:25. Waebrania 10:25 ni mstari ambao unaujua kila siku na kichwani ulishauweka, lakini na leo naurudia, maana Bwana anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Yes. Ah. Karibia. Hallelujah. Mm.
I see. Sijui nisemeje, ila ujue usiache kukusanyika. Siku inakaribia.
Mm.
Unajuaje siku inakaribia? Majira na wakati. Tuombe sana hata kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Majira na nyakati yanadhihirisha. Tumuombe Mungu. Unaitwa wewe muombaji.
Mm.
Hudhuria ibada uombe. Mara nyingi kule umetingwa, wafanyakazi wako unaofanya nao kazi, wengine wanazihaka, wengine wanakuinukia, unashindwa hata kumweleza Bwana. Njoo kanisani. Kuhudhuria kanisani ni gharama,
Mm.
lakini ili wokovu wako udhihirishwe na Mungu, hudhuria ibada.
Hallelujah.
Daudi akasemaje?
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Mengi yatapita, lakini neno la Bwana litasimama.
Yes.
Na ubaya, Mungu anaangalia mwisho wa mtu. Ulianzaje hajui, unamalizaje anaangalia. Umembeba mtu, umewabeba watu badala ya kumbeba mwanadamu Mungu, umewabeba wanadamu badala ya kumbeba Mungu. Mbebe Mungu. Sema kama Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Na wewe asubuhi ya leo mwambie Bwana kwamba nikae nyumbani mwa Bwana. Kuhudhuria ibada, kuhudhuria ibada ni gharama, ili udhihirishwe na Mungu. Kuhudhuria ibada. Namba